Mama.
Mwanangu, karibu.
I say, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi za kushinda.
Habari salama za kazi?
Salama. Mbona nje muda huu mama?
Nimemsindikiza rafiki yangu hapo saa hizi, nikaamua nikae hapa nimbembeze mwanangu alale.
Eh.
Karibu.
Asante sana.
Naona umekuja na mgeni.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Karibu. Marahaba mwanangu, jambo.
Karibu tukae.
Habari za kwenu?
Asante. Nzuri tu.
Za siku.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Mama, unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna mgeni nitakuja kumtambulisha kwako? Kama unakumbuka hiyo siku nishakukwambia.
Nishakumbuka ndio.
Haya mama, sasa leo ndio mama. Kwa hiyo unakumbuka hiyo siku ambayo nilikuwa nimekwambia? Kwa hiyo nimeona leo nifanye kama surprise, nije naye hapa nikutambulishe.
Nashukuru. Naona na kweli leo surprise kweli.
Huyu ndo mchumba wangu mama. Anaitwa Fatuma.
Mashallah.
Anaitwa Fatuma, atakuwa na wewe hapa nyumbani. Atakuwa anakusaidia kazi. Kama nilivyokuambia, nimechukua uamuzi huu, bora nikutambulishe mapema ili hata kama leo na kesho kutwa akaja hapa umpokee kama mwanae, kama unavyoishi na mimi.
Sawa sawa.
Huyu nimeamua nimtambulishe, ni kama mchumba wangu, nampenda sana. Nampenda sana.
Nashukuru.
Nimemtambulisha wangu Fatuma ambaye nilikwambia ulikuwa na hofu sana nilivyokuambia naenda kukutambulisha kwa mamangu. Ulikuwa unaogopa sana. Huyu ndo mamangu.
Jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Sawa mama.
Yeah. Familia yenu lakini haijambo.
Hawajambo, wote wazima.
Karibu nyumbani, hapo ndo nyumbani kwetu. Jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Haya.
Muda wowote, saa yoyote, ukijisikia kuja wewe njoo, mimi nipo, mimi ni mama yako. Umesikia mwanangu?
Nimesikia mama.
Karibu, jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Sawa.
Kijana wangu mimi ni mtulivu tu, ametulia. Hana shida na yoyote. Na imani nitakambulisha vizuri.
Msikia mama anavyosema. Huyu ndo mamangu. Lakini kwa babangu tulikuwa tunapita ni story kwa ilikuwa nimefika hapa amekuwa muoga sana.
Usiwe muoga bwana.
I say,
Mimi ni mama yako.
mama umepika kwani au leo akupikia mwanae huyu?
Atakuja kunipikia siku nyingine, leo nishaandaa tayari.
Eti. Sawa mama.
Karibuni tu mwende mkale, nishaandaa chakula iko mezani pale, iko ndani hotpot.
Asante mama. Karibu ndani.
Mwanangu, karibuni ndani.
Sio vizuri sasa viatu hayo.
Ndio hivyo ndugu yangu, siku bana. Siku asubuhi kama kawaida yangu. Ndio hivyo ndugu yangu. Mimi kama kawaida yangu asubuhi natoka zangu namwacha mtoto wangu. Naenda kazini. Dada yule si ndio nikamwacha. Zangu kazini nimefanya shughuli zangu nimemaliza mapema tu. Nimerudi. Kurudi kwanza advertise nguo mbichi.
Mama mke mbaya yule.
Mavyombo sasa nilivyoyakuta. Hey, shagala bagala ovyo ovyo, yani kama ndani sijaacha mtu. Mavyombo, viatu mlangoni. Kwanza hadi nikasema jamani, huyu mtoto humu ndani leo hajafanya kazi. Nimeingia zangu ndani. Kuingia hey, nimemkuta sebuleni peke yake.
Wapi tena? Afu, si mdogo jamani yule jamani.
Peke yake, hata mwezi pata picha shoga yangu, vuta picha mtoto yule jamani.
Naivuta.
Vuta pale ni mbu dada.
Aje umekea hata neti.
Hey, neti hapo sebuleni pale kwenye kochi.
Kwani ndani mwezi kuna neti nimesema mwekea.
Ehe. Yaani afadhali angemweka chumbani kwake.
Ndio bora afadhali vile.
Ni mbu dada. Shavu yani yule mtoto. Limemng'ata mtoto nimemkuta akatutumka.
Mweupe mtoto yule kachukua rangi ya babake.
Kasema dada kaenda wapi? Chumbani kwake haipo. Yaani nikuta fanya kama unaona.
Na
Yaani fanya kama unaona dada.
ndio naona hivyo.
Afungua jamani yule mbaba alipomsave yule na kile kitabu chake jamani aibu.
Hey, yani jamani.
Yani si nitamani kumsaidia yule mtoto.
Bana
Kwanza yani nilishua poza. Unajua nilishua poza. Vidogo dada.
He. Yaani yule mwanaume nimechoka. Yaani nimechoka jamani, dada wa kazi.
Basi nilikwambiaga yule mwanaume hafai.
Dada wa kazi dada.
Lakini dada kaja. Kwa bado yupo akaondoka.
He, yupo? He, ilo siki siki lolianzisha huko ndani. Ilo vurugu mai.
Yaani ungekumwacha ningekuona mjinga.
Ah we. Sio kitoto. Yaani nilivyomfukuza, nimemfukuza yule.
Pole.
Yaani kama ana kwao. Nimemtimua vilago vyake huko. Sitaki hata kumuona sasa hivi. Yaani kwanza sasa hivi mimi sijui nilete dada wa kazi, sijui niache.
Umleta kama mwanaume wako yule, sasa tukana mwingine.
Yaani tulizane sasa hivi kazi zangu itabidi nifanye wewe.
Hapa tulizane.
Alionikuta mimi.
Ila tatizo dada yangu. Haya mimi alonikuta huyo Sande.
Unaona? Sasa ndio yule.
Sande huyo.
Kitu gani tena?
Kaenda kaoa mkoani kwao.
Usiniambie. Kule alikoenda.
Yaani nimechoka, jamani nimechoka. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu inshallah sasa hivi ni dada kazi. Mtoto kaanza kusubiria.
Asante kufanya alifanya wanaume wenzako. Yaani wanaume ya baba mmoja mama mmoja asikwambie.
Yaani sasa uende dangu akiniacha mzangu. Mapenzi na akimbia na kachini natulia.
Hamna bana. Kama watu wafanya. Huyo labda anaweza akawa mtulivu. Ndio
Kwa ninavyomuona, mashallah, yaani inaonekana mtu mtulivu. Sijui una watu.
kashakutambulisha kwa wazazi.
Ndio tunaenda kwenye process.
Na mimi nipo dada yenu hapa, nipo. Yaani masaa yote akitaka kuja nipo hapo sasa hivi ndo nyumbani, sina yaani sina sifanyi kazi tena sasa hivi, itabidi nimlee tu mwanangu.
Haya dada. Dada nitamleta kwako siku dada namleta. Uje umuone.
Mlete bana nimuone.
Mpenzi wake mimi roho yangu mimi.
Sasa ndipo nataka nimuone, litamshuka shana aibu mwanaume yule.
Amepauka. Umemuona? Eka eka mwanamke alompata.
Jamani.
Mwanamke kafuba. Jamani.
Sasa katunza.
Amtuze nani? Yaani sasa hivi unaona ile rangi yake ilikuwa nyeusi, sasa hivi mara mbili yake. Jamani?
Kama unaona.
Yaani kama vile kunguru alosuswa.
Na sijamuona muda Sande.
Hujamuona muda. Yupo.
Yupo sasa hivi.
Yupo na kwa sasa hivi ana kitabu cha uchwara.
Kwa huko kijijini ameoa kabisa au ndo bado?
Hata siwaelewi watu wenyewe na maisha yao, mimi siwafuatilii.
Kwa hiyo kaja na huyo mwanamke kutoka kijijini.
Kaudi naye yupo. Huyo mwanamke sasa ungemuona.
Yupoje?
Kichekesho ndugu wangu.
Naambia.
Anataka ana sura kazi kushika mabuti. Na zile zake zilivomnyonyoka na ile mimba.
Natamani ningemuona jamani. Sasa kuibua kitu kwa kijijini kwa
Mwenzangu. Kaiba zigo. Mbona sasa kaiba binadamu?
yaani wanaume jamani. Sasa hapo kwako alikuwa anakosa nini jamani?
Yaani kuniacha mimi.
Mtoto mashallah.
Mimi na nyama nyama zangu kaniacha. Lakini kampasa yule mwanamke.
Eti. Sio wadogo kipanda choo.
Kuna show nini aende zake kule.
Waache. Mbona sishampata ya Alphonse sasa.
Mimi hata yani sibabaiki.
Na zamani
Hivi nina raha zangu tu.
Zamani ni ngono ya Alphonse.
Utamuona inshallah inshallah mpaka tu ndio.
Ukoje?
Yani wewe. Yani kalisababisha kuhusu Sande.
Haya mambo. Mama nakwambia yani kamwona.
Ni kwa
Sasa hivi sina kazi,
Na mwenyewe nakuja koko koko.
mjengo. Nashughulika na mambo yangu.
Maana sio na mama kule nyumbani sasa hivi. Hayupo peke yangu, chupo nyumbani hamna TV.
Kama ndivyo kukaa nyumbani peke yako na bora.
Bora kweli. Ya hii kwenda. Twende nyumbani tena. Twende nyumbani madada.
SMG.
Na haya na shemeji udi saa ngapi? Shemeji kivuruge.
Mimi hata sijali. Sasa ndio na mtoto.
Hadi zipo. Kama yule. Na adabu mwanamke usaidia.
Wewe msalimia, sasa ungeanza
Una kubwa gani?
kama unajitumbua unaitaruka.
Anajitunza ni kwa sasa hivi tunafanyaje? Sisi tunaumbuka.
Twende.
Hapana.
Mwanangu Zuu, njoo mara moja. Shikamoo. Marahaba, hujambo? Jambo za asubuhi. Salama, unaendeleaje? Namshukuru Mungu, si wewe. Vipi, Uchovu.
Nimechoka yani. Ndio maana nimelala mpaka saa hivi yani nimechoka. Niambie mama.
Ushakunywa chai?
Asante, nimekunywa. Nimefika pale mezani. Mama, mimi niseme tu asante kwa kuniokoa na kwa kunipokea pia, maana maisha yangu kwa changamoto sana mamangu, nashukuru kwa kunipokea. Nitakupenda kama mama yangu, nitakusamehe, nitakujali. Kikubwa tu upendo. Hivyo tu mama, sina mengine.
Karibu, mimi nakuona kama mwanangu. Karibu, tutaishi wote, tutakaa wote, tutakachokula tutakula wote. Kwa hiyo tukiwa huko nyumbani.
Haya mamangu.
Haya, karibu, jisikie uko nyumbani.
Haya mama, asante.
Mamdogo, mamdogo. Hadi anapigwa mamdogo.
Na kina nani?
Kafanyaje tena? Mamdogo anapigwa kule, mamdogo.
Kafanyaje jamani?
Anapigwa kule.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Mamdogo anapigwa kule. Kafanyaje tena jamani?
Kafanyaje tena mwanangu?
Kafanyaje leo kule sijui.
Kafanyaje?
Anapigwa kule mamdogo.
Ngoja tu niende.
Jamani mamdogo anapigwa kule kaka Devi mamdogo.
Sasa mimi niende au?
Mamdogo.
Ngoja tu niende mwanangu.
Mamdogo jamani.
Yule kaniokoa yule mkaka mama tulia hapo kupunguza mimi kaniokoa, ngoja tu ah, ngoja mimi niende naomba
Mama mama kule mama basi mama. Sasa unamwacha dada mamdogo. Jamani mamdogo.
Mke wangu leo umepikia chakula kitamu. Ila mke wangu nakuomba kitu kimoja, usinune basi. Usinune mke wangu. Mimi binadamu sisi tunakosea. Kweli. Yaani halitajirudia lile jambo lilitokea siku ile. Najua siku zote hizo umekaa kimya mpaka nimeona aibu. Nimeona leo acha tu nikwambie. Naomba msamaha mke wangu, naomba nisamehe tu. Nilikosea kweli, niliteleza. Sasa mke wangu, kulala mzungu wa nne siku hizi mke wangu nakushangaa. Hata kulala kwenyewe shida, shuka lenyewe ndio hivyo tena tunavutana vutana kisa tu siku ile. Umenisamehe?
Nishakusamehe.
Kweli? Kweli mke wangu umenisamehe? Maana leo umenipikia chakula kizuri, sio kama mtego. Bado na hasira na mimi.
Hamna,
Eh? Kweli? Kweli kabisa kutoka moyoni kabisa. Haya. Sasa nashukuru kama kweli umenisamehe. Kulala mzungu wa nne. Utalala vizuri? Haya, nashukuru basi. Sasa mke wangu mbona angalia pembeni, niangalie basi. Tabasamu basi kidogo. Cheka hivyo hapo ndo safi. Hapo kweli nimeamini kweli mke wangu amenisamehe. Sasa je, kampataje mtu akumchekesha kama mimi? Pale niliteleza tu bahati mbaya jamani. Haya. Njoo tukulaze hapa. Mama Yesu.
Jamani Kadevi, pole.
Ndio hivi tumemleta bwana.
Jamani mwanangu,
Karibu.
Ndio hivi tumemleta da.
pole. Pole pole sana mwanangu.
Tumepitia hospitalini hapa mara moja hapa.
Pole.
Jamani, pole sana kaka.
Pole sana mwanangu, njoo pumzika hapa.
Tumepitia hapa hospitalini hapa maana da.
Pole.
David nishakufikisha kwa mamako hapa. Sasa mimi naona kazi yangu imeisha hapa.
Asante kwa msaada. Asante kwa msaada wako ndugu yangu.
Haya, pole sana.
Pole sana mwanangu.
Mungu akubariki.
Mama bwana, mtoto wako huyu hapa nimeshakuletea. Sawa mamangu. Haya, ndio hapa tu aliumia umia hapa kidogo na kifua, lakini ameshapatiwa dawa.
Asanteni sana.
Mungu akubariki.
Daktari ndio hivyo kamnyosha nyosha.
Sasa unaendeleaje kaka?
Kwani ilikuwaje jamani?
Basi jamani, mimi ngoja Ngoja basi mama, ngoja mimi niwage bwana. Maana mimi kidogo kule kuna mambo nataka nikafanye.
Asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Haya.
Kwani ilikuwaje mwanangu mpaka
Wewe mama acha. Takuhadisia. Wewe acha. Mambo yamejitokeza hapo. Shika mkono kidogo.
Unaumia sana.
Ndio.
Pole, utapona.
Asante.
Sasa mkono weka vizuri.
Hapo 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 hapo, usishike hapo hapo hapo.
Hiyo kama nimeshika imekaa
Hamna, hapo hapo.
Na huo mguu mwingine?
Hamna huo mguu.
Huu unyoshe.
Goti.
Lazima unyoshe mguu.
Hamna huo uache.
God have mercy upon us.
Wapi tena? Wapi huko? Bado haja.
Unaelewa? Kule siku ile nimeenda kutambulisha kwa mamangu anaishi mtaa wa kati kule. Lakini hapa ndo kwangu. Karibu sana.
Asante.
Karibu tuingie ndani.
Haya.
Karibu, hapa ndo nyumbani Fatuma.
Asante.
Bado hujasema. Na utasema. Yaani mpaka useme. Yaani hapo bado.
Odi. Alfonsi. Baby, Alfonsi.
Vipi?
Baby.
Mbona unapiga kelele usiku? Nini tena?
Mambo.
Usiku vipi tena?
Usiku vipi kwani ndio maswali Mzima za kwako.
Mzima lakini. Safi, niambie.
Poa.
Vipi mbona unafika usiku Alafu bila mawasiliano hivyo tumefika usiku.
Kwa hiyo unaniuliza maswali? Hapo si kwangu au? Wewe unitambulisha au?
Sasa unafikiria mawasiliano?
Eh.
Lazima unipige simu kwanza kwa.
Simu.
Pangia, lazima unipige simu kwanza. Ungenikuta sipo, ungefanyaje?
Hata kama simu yako haipatikani.
Simu iko hewani, simu hujanipigia simu.
Sio haja, sio lazima nikupigie simu, unapajua hapa kwako.
Umeamua bora uje hivyo bila kunipigia simu.
Lazima nije bila taarifa.
Lazima unipige simu bwana, sipendi.
Kwani huko ndani umefika nini leo?
Ndani hamna kitu.
Ila basi nataka kuingia ndani.
Unafikiri ndani kuna kitu? Ila mimi nakulaumu kwa sababu umefika bila kunipa taarifa.
Basi ndio hivyo nimefika kwangu.
Yaani bado hujasema. Sasa na utasema.
Kuna kitu kilichoharibika.
Hakijaharibika chochote.
Yaani mpaka useme hapo bado
Hapa ndo kwangu.
Kwa hiyo ndio hivyo.
sikinavuja.
Ila siku nyingine usifanye hivyo bwana.
Bado hujasema.
Lazima unipige.
Fanya hivyo kwa nini?
Na utasema.
Lazima nifike.
Lazima unipige simu.
Yaani mpaka useme.
Hey, mbona sielewi?
Wewe vipi? Hamna kitu.
Sielewi, yani sielewi. Hebu sikia kwanza. Dada, samahani. Yaani nasikia mnabishana bishana. Nani yako wewe?
Ni mpenzi wangu.
Wewe. Ulisema una mpenzi?
Hapana Fatuma.
Kwa hiyo wewe, mimi na wewe unatugombanisha. Kumbe na wanawake wawili.
Hamna mpenzi wangu bwana.
Hamna mpenzi wako nini? Kwa hiyo huyu nani yako?
Mimi na wewe unatugombanisha. Kumbe na wanawake wawili.
Hamna mpenzi wangu bwana.
Hamna mpenzi wako nini? Kwa hiyo huyu nani yako? Hmm? Uliniambia una mpenzi. Aya, huyu nani yako? Wewe.
Mimi nani yako?
Nijibu.
Fatuma ndio.
Mungu Baba, suni na nini katika haya mahusiano jamani?
Kwa hiyo
Yaani mimi kila siku mikosi mimi.
Hebu tulia basi.
Sunday wewe. Yaani sasa hizi usiku nini?
Sasa hivi usiku bwana. Sasa usiku. Unataka
Yaani matatizo kibao tu.
majirani watu wake tunagombana usiku huu.
hata bado haijalishi.
Tunagombana nini? Wewe unafanya mazuri? Unafanya mazuri kutungani. Yaani mimi na yeye. Hivyo wewe unafanya mazuri au unaona mazuri yanachekesha na kufurahisha, si ndio?
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo nini? Sasa sikiliza. Mimi naona nimeingia mahusiano yenu. Mimi ndio kivuruge. Sasa naondoka kwetu. Ukome na usinifuate.
Hapana Fatuma.
Kwa kweli
Wewe niache.
Mpenzi wangu usiondoke mpenzi wangu.
ukose wote.
Nani? Fatuma.
Mpaka ndani. Karibu.
Asante. Sawa dada.
Kuna
Wewe dada nani? Nani ya? Shemeji yupo?
Amelala. Vipi?
Majanga matupu dada.
Majanga yapi jamani? Kwanza ukiniambia unakuja na nani yule Alfonsi yuko wapi?
Huyo hali. Swali ndefu dada.
Stori ndefu vipi?
Heka heka. Huyo alo. Kwanza kanijua kwa mamake vizuri tu.
Wacha.
Kajua kwa wazazi wake nikaona. Kanipeleka kwa mamake nikaongea naye vizuri. Haya. Tukatoka hapo. Tukakaa kama siku mbili hivi tu. Nilipeleka mamake nikamuona. Tukaongea naye pale mambo mawili matatu. Haya. Kaa vizuri tu akaenda vizuri. Kama hapo akanipeleka wapi? Ilikuwa kama siku mbili hivi tumekaa, akanipeleka kwake. Kafika bana vizuri tu mashallah. Kwake pazuri. Nikafika nikaenda kuangalia. Sasa nifika pale.
Ndo anakaa wapi umesema?
Anakaa hapo juu kaona ni pale nikasipajui vizuri. Angalia. Basi. Fika pale kwake nimekaa kama dakika 5 hivi. Nasikia mlango mchana unagongwa. Akatoka nje. Nasikia tu anabishana bishana anajibizana. Akasema kuna nini? Ni nini? Kaangalia. Katoka nikaenda kuangalia. Namkuta mdada sunda anaitwa nani Mungu yeye. Kumbe ni mpenzi wake.
Niambie.
Sasa mimi sina mpenzi, mimi sina nini. Ushenzi mtupu dada. Yaani hapa nimechobakisha kwa sababu sitaki kusikia mahusiano, sitaki kusikia nini dada.
Kwa hiyo kumbe alikuwa na mwanamke.
Kuna mwanamke. Yaani, akamwambia mimi simjui na bila kuniambia na mwanamke wako kwani mahusiano kwani ya kwanza lazima ni na yeye.
Jamani. Na wabaya jamani.
Dada mimi sina mikosi, sio nina laana.
Hausemi mdogo wangu, umekosa la.
Ndio hivyo dada, na sasa hivi nataka nika refresh mind. Niwe tu yani mahusiano kwa sasa nataka nipumzike, nitoke nipumzike. Yaani labda huko mbele nitapopata mwanaume mzuri kwanza nataka tu niende huko Mbeya Kyela nipumzike.
Ndio naenda kwa nini Mbeya?
Nenda huko Mbeya nenda kwa kaka. Ngoja kesho ambia tena.
Sawa, mambo mengi hatari.
Acha nikagewani mie nini wale mtoto ni mzuri. Ndio
Lakini kweli bana. Itabidi tuende kwa.
ndio sasa nifanyaje? Yaani nikikaa nikifikiria sana, nikimuunganisha na wewe naona tu, nikimuunganisha Sunday, nikimuunganisha Halu naona kichwa changu nafanya hivi mafyeko fyeko.
Da, lakini na wewe wenyewe umekurupuka sana bwana. Asante juzi juzi tu hapo. Umekurupuka tena jingine dada. Sijui hivi.
Kweli sikupata muda wa kufikiria vizuri, mimi sababu yote ni hasira.
Lakini mimi nahisi kama alikuwa anakupenda. Mbona hadi kwa wazazi kaenda kukutambulisha jamani?
Huo upendo kufichana siri dada, upendo gani?
Makubwa haya jamani.
Ndio hivyo niliachana naye.
Ndio hivyo wanaume walivyo bana.
Ovyo. Sio kweli watu wanaona.
Lazima tuone. Maana wangu kama walikuja nao ndio hivyo. Maana nimeshtuka sikuona yani. Sasa itabidi ulale hapa, si ndio?
Dada nilale wapi? Nilikuwa nishaondoka nalala asubuhi.
Sasa si unamkia hapa kuna tatizo jamani?
Sawa dada, sio mbaya, nitalala.
Au kwa vile nguo umeziacha huko.
Haina shida kwa sababu sio mbali na hapa.
Sawa. Maana sasa hivi najua usiku kutembea peke yako sio vizuri. Kwa utalala hapa.
Nawaza mbali dada.
Sijali. Pole. Ndio ukubwa huo. Ukisikia ukubwa ndio huo. Cha msingi sasa hivi usiku muda umeenda. Wewe nenda kalale. Kile chumba tunakumbuka. Nenda kalale tutaongea kesho.
Sawa dada. Haya dada. Haya, na usiku mwema.
Aya, kwako pia. Fatuma mdogo wangu.
Oh.
Kesho.
Sawa dada.
Aya, bwana usiku mwema.
Haya dada.